Akhi muslim, leo ulimwengu wetu umejaa dhulma aina kwa aina, ikiwa dhulma kubwa ni dhulmu al-Khaliq subhanahu wa ta'ala, pale wanadamu wanapoingia katika shirki kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ni dhulmu ya mwanadamu kujidhulumu nafsi yake anapofanya maasi ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha na dhulma ya tatu ni dhulm al-makhluq lilmakhluq, dhulma ya waja kuwadhulumu waja wenzao. Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha na dhulm, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza kwamba dhulma ni dhulumatun yawm alqiyama, ni giza siku ya Kiyama. Sasa la kusikitisha sana ni kuwa dhulma hizi zifanywe na watu tusiowatarajia kufanya dhulma. Ingekuwa riwaya hii imekuja kwangu kupitia mtu yoyote mwingine, ningemwambia la, ittaqillah, ittaqillaha fi akhika almuslim, muogope Allah kwa ndugu yako Muislamu. Lakini imepita kwa mtu thika, mtu ambaye namwamini. Ananielekeza kwa nani? Kwa mtu ambaye tunaswali naye katika msikiti. Waswahili husema hata maji hayamwagi kutoka kwenye glasi. Unavyomuona ule mwenendo wako wewe utasema huyu ni wali min auliya illah. Lakini amfanyia dhulma, kumfanyia nani? Kumfanyia shaqiq wake, baba mmoja mama mmoja. Amfanyia dhulma wakati wao wote wawili wamefikia katika umri ya uzee. Yule ndugu yake atoka katika ile nyumba pasina kwenda kumshtakia yoyote. Na unajua madhulum hata kama hanyanyui mikono kuielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ayuha dhalim ihdhar, lianna du'a almadhlum laysa bainahu wa baina Allahi hijab. Dua ya mwenye kudhulumiwa haina baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala, haina pazia. Hata kama hanyanyui mikono akwambia ya Rabbi dhulimt, Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwamba ile ni dhulma. Mtu awe anasali safu ya kwanza, ukimuona unasema ni wali wa Mwenyezi Mungu. Yule mwenye kudhulumiwa, mimi nilikuwa kidhani yeye aweza kuwa dhalimu kuliko yule aliyodhulumu. Yule mwenye kudhulumu mimi sikumdhania, nadhani yule aliyodhulumiwa ndiye dhalim, kwa sababu yule utamwona ni mtu ana harakati za kuingiliana na watu na huku na huku, lakini yule mwenye kudhulumu hata maji kikombeni hayatikishi. Lakini kwa nini yatokee haya? Sababu sisi tumekwenda kinyume na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukianza miamala yetu, sisi ndugu, sisi marafiki, sisi masahiba. Aha, kisha inakuwaje? Kisha zikaja dhulma. Lau tungefuata zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni akbar atwalu aya fil Qur'an, ni aya ndefu katika Qur'ani. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuna khalifu amri hii. Tukianza miamala sema sisi ni ndugu, ya nini kuandika? Sisi marafiki, ya nini kuandika? Sisi masahibu, ya nini kuandika?
Kisha mbona yanatokea haya vioja hivi vinatoka wapi? Tukikhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata moja, tusitarajie baada ya kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu ila mitihani mikubwa. Inama amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu na watoto wenu ni fitna. Kama tungekuwa miamala yetu twaifanya katika mikataba ya kisharia from day one, hakuna mtu angeweza kumfanyia dhulma mtu mwingine. Amekuja kwangu mimi kijana mmoja, akaja akaniletea wathika ya kisawa sawa, akanambia fulanu dhalamani, fulani amenidhulumu na amenambia nenda unapotaka, sikupi haki yako. Na ilikuwa si peni moja wala si ndururu, ni millions. Nikamwambia unao mkataba? Akanambia ninao. Nikamwambia insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakutofika saa 9 ya jioni ya leo haki yako utaipata. Nikamwendea ule dhalim, nikamwambia huu mkataba ulioandika ni wewe, uliosaini ni wewe, basi nakwambia mali haya ni yangu. Kama wewe kweli una nguvu na unajidai kwa unajua system, basi mimi najua system kukushinda. Saa 9 kama hizi pesa haziko kwenye akaunti yangu, tafuta pahali uende, hutoweza kusafiri kutoka kwenye hii nchi, lazima hizi pesa uzirudishe. Ikifika saa 9 pesa zote ziko kwenye akaunti yangu. Nikamuita ule kijana nikamwambia andika transfer kutoka kwenye akaunti yangu iende kwenye akaunti yako. Basi nikupe kitu Sheikh. Kwambia la, la, mimi najua wewe umecontract watu wengine, hizi pesa si zako, sitaki hata peni moja. Wewe walipe wale watu ambao wanataka haki zao kutoka kwako wewe. Lakini kwa nini amepata haki yake? Kwa sababu amefuata sharia ya Mwenyezi Mungu, ameandika mikataba ya kisawasawa. Sisi wengi wetu twashindwa kupata haki zetu kwa sababu tukianza miamala huwa ni ndugu. Tukianza ile miamala sisi huwa ni ndugu, tukianza ile miamala sisi huwa ni marafiki, tukianza ile miamala sisi huwa ni masahibu. Lakini inapoingia pesa, undugu husahaulika, urafiki ukasahaulika, usahibu ukasahaulika. Lakini kukiwa na mikataba, hakuna mtu anayeweza kuiruka mikataba ikiwa imefanywa kisawasawa zake. Ikhwatal iman, tuweni Waislamu wa kikweli kweli na tuwate dhulma, sababu yule unayemdhulumu usione kwamba amenyamaza akasema ah, madamu alionidhulumu ni ndugu yangu, wachana naye, sitaki nisikiwe nagombana na ndugu yangu kwa sababu ya dunia. Wallahi mimi namuona yule ni mchaji Mwenyezi Mungu sana, ni mchaji Mwenyezi Mungu sana. Lakini tunamwambia huyu mwenye kudhulumu, jiandae na mateso katika hii dunia kabla ya akhera. Mtu akifanya dhulma asione kwamba ile dhulma itapita. Hata yule ambaye umemdhulumu akanyamaza, asinyanyue mikono, kwa sababu lau anyanyua mikono, ile mikono ya mwenye kudhulumiwa haifiki chini, huwa haki yake yule ataipata kwa njia yoyote. Lakini kwa nini twende kujitia kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sababu Mwenyezi Mungu anampa muhula yule ambaye ni dhalim, hata idha akhadhahu la yuflit, anapompelekea mkono hawezi akaponyoka kabisa. Kwa hivyo tuogopeni dhulma. Mujtamai wetu imekuwa ukizungumzia mirathi ni dhulma, ukizungumzia wanawake walioachwa ni dhulma. Utaona mtu anamwacha mwanamke, anamwachia watoto, hampi masarifu, na akiambiwa wasema Shauri yake ende alitaka talaka. Jameni, mimi huwauliza watu wa Mombasa, talaka ya mke ipo kwenye vitabu, lakini talaka ya watoto iko wapi? Iko talaka ya watoto? Hakuna talaka ya watoto. Hizi ni dhulma watu wanafanya. Na yule mwanamke akienda akamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia, wengine wanashindwa, hawajui mtoto mgonjwa, hajui afanyeje. Na subhanallah, kuna watu hawajali hatki a'raf al-afifat, kuna watu hawajali kabisa. Mwanamke akimwendea, mimi nina shida na mtoto mgonjwa, anambia nipa nikupe, nipa nikupe. Sasa maskini akiwa ameona hana njia, njia zote zimefungika, atafanyaje? Atafanyaje? Na sisi katika mujtamaa wetu hatuna riayatul aramil, hatuna system ya kuwaangalia wale wake wajane, ambao ni thawabu kubwa sana katika sharia kuwaangalia wake wajane. Lakini nani, ni taasisi gani inaowaangalia wake wajane? Na ni mwanamume gani atakayemwangalia yatima na babake yuko hai? Kwa sababu kuna mayatima baba zao wako hai, baba zao wako hai, lakini watoto wamekuwa mayatima. Kwa nini? Kwa sababu baba hataki kubeba masulia. Baba anafanana na ule mnyama wa baharini anaitwa kasa. Yule mnyama huenda karibu na ufuo wa bahari, akafukua, akajaza mayai yake katika ufuo wa bahari, kisha akayafinika, yeye akaenda zake. Mimi wa baba wa aina na hii wanaotupa watoto wao huwaita kasa hawa, baba kasa, sababu kasa hataki kujua watoto wake waishi vipi, wasoma vipi, watibika kivipi, oh, wana babu yao. Ashkhus babu yake amehusu nini watoto wako wewe? Babu yao imehusu nini watoto wako? Watoto ni masulia ya baba. Hata ukimpa mke talaka, bado wewe kama huwatizami wale watoto ni dhalim na ni dhalim na ni dhalim, na hisabu inakungojea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio baadhi ya wale kina mama huwa wakikasirika, mababa wanawaacha mabanati, inapokuja siku ya aqdi nikah, aichi atafute baba kutoa idhini. Kwa nini mtafute baba alomtupa binti yake siku ya kumwozesha atoe idhini? Huyu si walii huyu, kwa sababu kama ni walii angemtizama yule mtoto. Walii wa binti kama huyu ni qadhi, qadhi waliyun liman la waliya la. Hafai kutafutwa baba huyu, wala hafai kushauriwa katika masala ya ndoa ya binti yake. Kwa nini alimtupa binti yake? Kama ni walii kweli kweli, angemtizama yule binti yake, akamsomesha, akamlea malezi ya kisawasawa. Siku ya kumwozesha akawa ana haki yeye ya kusema huu mume huyu simtaki, ayo mume huyu namtaka. Wako wengi wana hali kama hizo na hawamwogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku mtakaorejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kila nafsi ya mwanadamu ipewe yale ya walioyafanya katika dunia hii. Wa hum la yudhlamun, na hakuna kati yao atakayedhulumiwa siku hiyo. Ndugu yangu katika imani, ogopa dhulma, ogopa dhulma, fa innahu dhulumatun yawma alqiyama, ni giza siku ya Kiyama. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu alghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah ghafiri dhanb wa qabili at-tawb shadid al-iqab dhi at-tawl la ilaha illa huwa ilayhi al-masir.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wa tabathara ila yawmiddin. Amma ba'd, ikhwat al-iman, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Ndugu yangu katika imani, bado una fursa. Fungua ukurasa mpya. Kama wewe ni baba kasa, basi kuwa baba wa kisawasawa. Na ikiwa wewe ni mtu wa dhulma, regesha madhalim kabla ya siku ya hisab. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Fursa ipo yako wewe ya kurudi na kufanya tauba, na Allah subhanahu wa ta'ala akubali tauba ya mja maadamu umeregesha zile haki kwa wenyewe. Tunawaambia madhalim, ogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, msiogope binadamu. Regesheni haki kwa wenyewe. Na wewe unamdhulumu nduguyo, jua hiyo dhulma ni kubwa sana, kwa sababu kumfanyia ihsani nduguyo ni sadaka na sila, na kumfanyia dhulma ni katika kabair dhunub, kwa sababu yule angetarajiwa apate ihsani kutoka kwako wewe, sio kupata dhulma kutoka kwako wewe. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amarana Allahu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili an nusalli ala rasulihi al-karim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rashidin wa man sara ala darbihim wahtada bihudahum ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din ya rabbal alamin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ansur al-mustad'afina min al-mu'minina fi kulli makan. Allahumma ansur al-mustad'afina min al-mu'minina wal-mu'minati fi kulli makan, fi mashariq al-ardi wa magharibaha ya rabbal alamin. Allahumma ansurhum nasran mu'azzara wa ayyidhum bita'yidika ya dhal quwwati al-matin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbi ighfir lana wa liwalidina وللمؤمنين والمؤمنات. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.